Wewe kibinafsi ni watu wangapi unaweza sema wameweza kujisaidia through wewe?
Saa hii siwezi jua ni wangapi, sababu kuna wale nimesaidia na sijui nimewasaidia, sababu kuna wale conductors ambao wako na wengine hata sijui wako kwangu, sababu niko na managers wenye wanafanya hii kazi. Yeah, but ni wengi na tuna takriban ya conductors na drivers na wale managers ni kama 23.
Wow, 23.
Yeah.
Na hao wote, is there any specific training yenye wanapitianga or what are some of the qualities unaangalianga before upatie mtu kazi?
Hakuna qualities mingi mimi huangalia, honesty ni moja yake. Watu wengi wanakuja hapa kama hawajui hata kufanya hii kazi ya conductor. Sababu nikikumbuka vizuri pia mimi sikujua kuifanya, nilifunzwa na mtu. So mtu akija hata hajui, namwandikia barua, nampeana kwa gari moja anatrainiwa, na kesho yake anakuwa conductor mzuri wa hiyo gari ama gari ya rafiki mwingine hapa. Yeah.
Na ikikuja kwa wale watazamaji wanatuangalia saa hii, kuna ule kijana ambaye anataka kuingia kwa hii biashara. What are some of the don'ts and do's you need kuwa nazo in terms of discipline, in terms of work mwenyewe kibinafsi kuingia katika hii biashara?
Hii biashara inapenda nidhamu, sababu mtu mwenye nidhamu ni lazima atawin. Sababu usije ukapata ile 5,000, 10,000, 12,000 kila siku ukasema ni pesa yako.
Na in general, especially na hii mambo ya COVID, how have you guys managed to navigate na nini na keep afloat kwa hii biashara? Ni ujanja gani yenye mmetumia mkaamua wacha tu adapt to the situation?
Kipato kilienda chini sana. Kipato yenye tunapata saa hii ni ya kusustain gari yenyewe tu, hata zingine hazina faida. But
Tukiangalia in percentage, pole pole hapo kukatiza kidogo. Tukiangalia in terms of percentage, unaweza sema biashara imeanguka kiasi gani?
yeah, kwa zile magari zilikuwa zinaweka elfu kama 10 hivi, saa hii zinaweka 5,000 ama 6,000. Zenye zilikuwa zinaweka 8,000, zingine zinaweka 4,000. So ni 50% cut.
Tueleze some of the benefits ya hii kazi, na tukiangalia in other investments, kuna vitu zingine umeshughulika as long as your employees.
Okay. Hii biashara nimeifanya kwa miaka 9 sasa, na imenipatia mapato na imenipanua kwa vitu zingine. Pia kama sacco tuko na program ya kuwafanya conductors na driver kuwa investors. So kuna kadhaa ambao wamenunua magari na sacco, na pia kampuni imenunulia watu magari. Pia tuko na shamba ambayo tunauzia wale members wetu ambao wamesave na sisi kwa sacco. Yeah.
Mtu akitaka kuingia kwa sacco, is there any protocol anafuata na ni zipi?
In fact saa hii kila mtu anaweza ingia kwa hii sacco yetu sababu tulifungua common bond.
Okay.
Kitambo imekuwa ni sacco ya watu operators wa mabasi. But after kufungua the common bond, hata hawker anaweza ingia hapa, hata watu wote wanaweza ingia. So procedure ya kuingia ni registration 1,000 shillings, na pia unaanza ukisave save unapata benefits za zile members wanapata.
Wow, that's really incredible. Na pia tukiangalia siku za usoni, what are your desire kwa hii industry in terms of scaling up, in terms of it growing, and currently kwa ule mtu hata anataka kuingia, is this something that really earns good money? Kwa hivyo unaweza sema imekuwa ni ya pesa, but in general, can you say the same ukiangalia peers wako?
Yeah. Vile naweza sema ni kwamba pia inapea watu pesa, but it depends. Wewe ukipata pesa unafanya nini? Sababu kuna watu wengi walianzia hii biashara hawakuenda sana, wakaichukia hata zaidi. But tunaangalia sana discipline ya mtu. Na hii ni kama tu ile biashara ingine ambapo kama umeweka restaurant, huwezi kuwa unachukua zile pesa unaweka kwa mfuko unatumia na raha zako, na unajua biashara inahitaji. So hii biashara ukiwa na discipline itakujenga hata zaidi. Tunaangalia kufanya hii biashara ikiwa ya tukiipeleka kwa njia kubwa zaidi, sababu pia tunataka tununue zile mabasi kubwa zaidi kama zile zingine kama hii pia, na tukiweza hayo na tunajua tuna imani tutaweza, tukishirikiana na serikali tuweze kufanya biashara ikuwe biashara nzuri kwa kila mtu. Yeah.
Na ukisema hiyo mambo ya kushikana na serikali, ni vitu gani nyinyi mnaweza ambia serikali? Kama saa hii ukiangalia kwa hii kamera, kuna zile Details zenye maybe serikali haiwezi jua or maybe kuna ule mtazamaji pale nyumbani hajui hizo details exactly.
Yeah. Kuna hizo unasema details kwamba hii kazi imeajiri watu wengi sana na hao watu wanapata kipato kwa hii kazi. Kwa hivyo sisi ni kama tu serikali kivyetu, sababu in offering opportunities tunapeana opportunities, but pia kuna hizi advance tax na charges nyingi nyingi ambazo serikali imewekea magari za matatu, tungetaka waziangalie sana. Pia kuna kwa wakati huu wa corona, ukiangalia kwa train watu wanabebwa capacity, ukiangalia kwa ndege pia watu wanabebwa capacity. Tunauliza sisi matatu pia tungependa tubebe capacity, lakini tukue na njia yetu ya kuangalia hawa watu na zile temperatures juu pia tunaangalia, ndio kazi ikuwe mzuri.
And for you, John, umeweza aje kurun an organization? How do you manage to bring people together kusolve issues zao? Jinajua everything kenye inafanyika around hapa, kuna watu wamekuwapatia magari zao ziko under your care. How are you managing all of that?
In fact, wakati nilivotiwa in kama chairman wa SACCO, I had to go back to school. Nikaenda Cooperative University, nikasoma cooperative management. So kwa zile mambo nimesoma kwa that duration of time 3 years, ndio imenipa nguvu na ikanipa uwezo wa ku deal na members, how you should run a cooperative na mambo kama hizo.
You had to go back, gain some more knowledge to be a leader. And for you at home, kama uko na any dream, umesikia from John himself, akuanza hapa, and that means he's going beyond. Ina mean anakiuka, yeye hakuacha anything imweke down. Whatever the hurdle was, Johnny alizama nao na akapanda juu. And that's the advice you're telling the people, si ndio? Na nataka tu uangalie hii kamera kwa anybody out there mwenye anataka kukiuka, whether in upishi, whether anataka kuwa musician, whether anataka kuingia hii sector ya public transport, any form of discipline in business, I think zinakuanga zote the same, lakini from your mouth to their ears ndo wasikie vizuri. Unajua watu wanasema vitu zingine ni cliché, zimeshinda zikiambiwa over and over, and those are the things that you need kukiuka in life.
Sure.
Abu waeleze.
Ile kitu naweza ambia wapenzi watazamaji ni kwamba kwa ile biashara yote ama ile kitu iko kwa akili yako unataka kufanya, ifanye kwa nguvu zote, na ambapo unafanya na unajitolea kuifanya kabisa, Mungu naye amepanga watu ambao sana sana hata hauwajui. Ukifika pahali fulani, hiyo njia imepangwa, lakini uki give up mapema hauwezi endelea.
Huwezi endelea.
Yeah.
So far so good, Johnny.
Aha.
Nini tunafanya hapa sasa?
Sasa nataka ujaze hii gari, kiuka na watu, jaza, beba watu 30 Umoja inako 30 bob.
Aha. So gari inaenda wapi? Umo inako. Sawa, Umoja inako, Umoja inako. 30 bob, 30 bob, Umo inako. Ingia, ingia, ingia. Umo inako, ingieni, ingieni, ingieni. Umo inako, Umo inako, come, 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 come. Kupiga binja ni kazi. Umo inako, ingieni, ingieni, 30 bob, 30 bob. Ya 30, ya 30, ya 30, ikienda, ikienda.
Job iko aje?
Iko sawa, inachukuanga how long kuja?
Hii ni haraka haraka. Bidii yako, bidii yako unajaza gari haraka.
Yeah? Bidii yangu. Umo, umo inako, umo inako, beba, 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 beba.
Ni 30 30.
Beba, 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 beba. Ulikuwa unaingizanga na dakika ngapi wewe? Sema ona good day ukiweka bidii sana.
Mimi ni mtu wa bidii. Pesa ama kuingiza watu
Kuingiza watu like squad moja.
ina depend, kwa sababu hii next squad watajaa haraka. Hii imekauka juu ni ya saa 7, hakuna wasafiri.
Marasha ndio huyu ingia na fiti, yeah?
Ndio hivyo. Sasa wewe kazana, hii ni idhaa mzuri ya kukazana.
The louder you shout, the more you convince people to come through and board.
Ngari yaku nĩ ũkũigua nĩ ũkũgĩa ngumo.
So sai tunaenda Umo inako 30 bob tu.
Ngari yaku nĩ ĩkuoneka.
Kazi iendelee, tukiuke nayo. Umo, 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 umo inako 30 bob, 30 bob, 30 bob, tukienda, tukienda, tukienda.
Sorry.
Ya 30, ya 30, ya 30, kakienda, kakienda, tukienda, tukienda.
Gari imejaa ama? Gari imejaa ama iko aje?
Iko karibu.
Wangapi bana?
Almost. Bado umo 30. 30 bob, 30 bob, umo inako. Ya 30 tu, ya 30 tu. Na hii job si rahisi.
Msee akikuja na mbao utafanya aje?
Namwambia asimame.
Hatufai kusimamisha gari.
So ni 30 bob mwisho.
Si unamuongezea ashara yako bana.
Namuongezea kitu. Na kumbe si rahisi kujaza. Unafaa kuwa unakunywa maji mara ngapi kutengeneza koo?
Hii hata ukizoea hata utakunywa maji.
Kuitana.
Utakunywa maji mara mbili, asubuhi, jioni ama saa 7.
Inaingia kwa system. Wawili wawili tukienda, wawili tukienda. Tukiangalia the most expensive time mnalipishanga ngapi na the least?
80 bob.
80 bob. Hiyo ndio ya juu kabisa. Ya chini kabisa 30.
Yeah.
Ah, nice. 30 bob, 30 bob, umo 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 umo. Bado unaweza enda uchukue abiria ama hiyo iliacha. Umshike kwa mkono muingize.
Mimi ninaweza fanya kazi bana.
Eh?
Sijabadilika, mimi ni yule yule.
30 bob, 30 bob, umo umo inako.
Bebe.
Wa Johnny, experience nimeikubali bana. For the first time nimejaribu kupiga kelele, nimeshautia watu, lakini naona tumemaliza kujaza watu.
Umeonaje? Umejaza vizuri.
Yeah.
Congrats.
So squad imeingia.
Kabisa.
Shukran sana na swali ya mwisho bana, unaweza panga kurudi media very time anytime soon?
Aha. Nataka kurudi ukiniingiza, ukinirudisha. Unajua tumesema ni mtu kushika rafiki yake mkono.
Kabisa.
Sawa sawa.
So mimi nitaingia hii biashara na utani wewe ukirudi media mimi ndo
Sawa. Mi huko niko sawa editing, Final Cut najua vizuri sana, Premiere, niko sawa.
tukiuke.
Tukiuke.
John Kamau is going beyond with intention of scaling up his business and uplifting others in the process. With consistent preparation, opportunity is always around the corner. So manze usiwahi give up, zidi kukiuka na tuzidi na hustle. Thank you so much for watching today's episode. Until next time, I've been your host Martin Kimathi. God bless.